Kama mtakumbuka, mwishoni mwa mwaka jana benki ya NMB ilifanya makubaliano, na hatukufanya makubaliano tu, tuliingia pia mkataba. Hii ilitangazwa na waziri wakati wa budget pale mwaka jana. Kwa hiyo tuliingia makubaliano, tukasaini na mkataba na serikali kupitia Wizara ya Elimu ili tuweze kuwawezesha watumishi ama wafanyakazi ambao mishahara yao inapita ndani ya NMB, ndani ya benki ya NMB, basi waweze kukopa fedha kwa riba nafuu kabisa kwa ajili ya kugharimia elimu yao ya juu ama elimu ya vijana wao. Hivyo basi leo hapa tupo mahali hapa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kaka yangu Profesa Adolf Mkenda, ili kuwatangazia rasmi kuanza kutolewa kwa mikopo hii kwa ajili ya gharama za elimu ya juu. Na hii yote kwa kweli sisi inalenga kuendeleza tu juhudi za serikali za kukuza elimu hapa nchini, na sisi benki ya NMB kama wadau wakubwa kabisa wa elimu tumeona basi tutoe mkono wetu wa shirika huu kwa serikali kwa manufaa ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo kadhaa mengi tu na Mheshimiwa Waziri, na hii kwetu kama benki ya NMB ilikuwa ni muhimu sana kujadiliana na wizara ili tuweze kupata uelewa wa pamoja kuhusu maono ama dira aliyokuwa nayo katika sekta ya elimu, ili basi tuone ni jinsi gani ya kuweza kutekeleza maono hayo. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa na kwa heshima hiyo ya maono ya waziri na maono ya wizara waliokuwa nayo, nina furaha kubwa sana kuwatangazia kuwa benki ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kwa riba nafuu kabisa. Na leo Mheshimiwa Waziri, tumeanza rasmi kupokea maombi ya mikopo hii kwa ajili ya watumishi na wafanyakazi ambao mishahara yao inapita ndani ya benki ya NMB. Na Mheshimiwa Waziri, mikopo hii wanaweza wakawa wanachukua wao waajiriwa kwa ajili ya wao wenyewe kwenda kujiendeleza kielimu, lakini wanaweza wakachukua mikopo hii kwa ajili ya vijana wao ama watoto wao, ama wanaweza wakachukua mikopo hii kwa ajili ya wenza wao. Kwa hiyo sio mwenyewe tu mwajiri, lakini unaweza ukachukua mkopo kwa ajili ya mtoto wako anayeenda kusoma elimu ya juu, ukachukua kwa ajili yako mwenyewe, lakini ukachukua hata kwa ajili ya mwenza wako. Na kama nilivyosema mwanzo, huu ni utekelezaji tu wa makubaliano yetu na Wizara ya Elimu ya kuanza kutoa mikopo hii ya riba nafuu ili basi kupunguza utegemezi kwa bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu. Na tunaamini kwamba hii itasaidia kutoa fursa kwenye wenye uhitaji wa mikopo hii, wakaja basi wakapata hii mikopo kupitia benki ya NMB bila kwenda bodi yetu ya mikopo. Benki ya NMB tuna dhamira ya dhati kabisa katika kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ili kupanua wigo wa upatikanaji wa fedha na hivyo basi kukabiliana na ongezeko la wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu ambao kwa kweli kila mwaka tunaona idadi ikiendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Na bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu kwa muda mrefu imekuwa mkombozi mkubwa wa wanafunzi na Watanzania ambao walikuwa wanahitaji mikopo hii. Lakini nadhani tumeshuhudia mara nyingine wanafunzi wanakuwa wengi na bodi inazidiwa. Kwa hiyo sisi benki ya NMB tumekuja kuunga mkono juhudi hizo, na kwa hiyo basi kama nilivyosema, tutawakopesha waajiriwa wote wanaotaka kugharamia elimu zao za juu, ama kama nilivyosema elimu za watoto wao na hata elimu za wenza wao. Na kwa hiyo mikopo hii itakuwaje? Mikopo hii ya elimu kutoka benki ya NMB, Mheshimiwa Waziri, itakuwa kama ifuatavyo. Mikopo hii ni kwa ajili ya wateja wa benki ya NMB ambao ni waajiriwa. Unaweza ukawa umeajiriwa serikalini au hata umeajiriwa sekta binafsi, lakini mradi tu mshahara wako unapita ndani ya benki ya NMB. Na mteja huyu anaweza kukopa kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 10 kwa mwaka, kwa sababu tunajua kwamba mwaka wa masomo ni mwaka mmoja. Kwa hiyo utachukua mkopo unaohitaji kuanzia 200,000, lakini unaweza ukachukua mpaka milioni 10, ni uwezo wako tu. Mkopo huu wa elimu wa NMB utakuwa na riba ya 9% tu. Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa. Hii ni riba itakayokuwa inalipwa kidogo kidogo, na Mheshimiwa Waziri, hii riba ni reducing balance, ina maana inalipwa kwenye salio la mkopo. Kwa hiyo kwa sisi tunaopiga mahesabu ya riba za mikopo, ina maana ukija kulipa mkopo wote, ile wanayoita effective interest rate inaweza ikawa isifike hata 5. Ndio maana nimesema kwa kweli ni riba ambayo nadhani inabidi tushukuru kwa kweli. Kama benki tumejitoa na tumeona tuweke riba ndogo ili kuwawezesha Watanzania wenzetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunazindua rasmi mikopo hii leo hapa Dodoma, lakini mikopo hii Mheshimiwa Waziri itatolewa kwenye matawi yetu yote Tanzania nzima. Kwa hiyo Watanzania popote mlipo, kama utakuwa unahitaji mkopo huu, fika tawi lolote la benki ya NMB. Matawi ya benki ya NMB yako Tanzania nzima. Karibu, utakuta vijana wapo, watakupokea na watakupa maelekezo yanayotakiwa kwa ajili ya kupata mkopo huu. Kwa hiyo kama nilivyosema, ili kupata mkopo huu fika tawi lolote la benki ya NMB, lakini unachotakiwa kuwa nacho ni nakala ya malipo ya mshahara wako, yani salary slip, lakini uwe pia na mtiririko wa ada, yani fee structure ya chuo unakotaka kwenda, ama chuo ambacho mtoto wako anaenda ama mwenza wako anaenda, barua rasmi ya kujiunga chuo ambayo ni admission letter, na kama nilivyosema wafanyakazi wa benki ya NMB watakupokea na watakupigia hesabu ya mkopo wako. Lakini baada ya kuidhinishwa mkopo huu, sisi benki ya NMB tutauingiza moja kwa moja katika akaunti ya shule ama akaunti ya hicho chuo ambacho unaenda kusoma ama mtoto wako anaenda kusoma ama mwenza wako anaenda kusoma. Hiyo naona imewafurahisha. Kwa hiyo baada ya mkopo kuidhinishwa, mkopo huu utaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti ya shule unayoenda kusoma, au sio? Hiyo imekaa vizuri eti Kwa ile diversion of funds hatugombani, inaenda kwenye chuo moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa ninapomalizia, napenda kukushukuru tena wewe mwenyewe binafsi kama waziri mwenye dhamana ya elimu hapa nchini, lakini naomba pia niwashukuru wafanyakazi wote wa Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini kwa ushirikiano mkubwa ambao umetuonyesha benki ya NMB wakati wote wa mchakato wa suluhisho hili ambalo tumelileta leo. Naomba tu tuendelee kuahidi Watanzania wote kwamba sisi benki ya NMB tutaendelea kubuni suluhishi zaidi za kuwakwamua Watanzania kimaendeleo kupitia sekta ya kibenki.
Leo ni siku nzuri sana sana. Ni siku ya kuzindua fursa muhimu sana kama alivyosema Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, fursa ya kuongeza wigo wa watu kujisomesha katika vyuo vyetu vyote vya ngazi zote. Tunazindua leo kama alivyosema Mheshimiwa Ruth Zaipuna mkopo wa masharti nafuu wa shilingi bilioni 200. Tumelizungumza muda mrefu, tulipiga makofi bungeni, mazungumzo yaliendelea, mkataba ukafikiwa kati ya wizara na benki, na leo rasmi kama alivyosema dada yangu pale Ruth, tutazindua hapa kama alama, lakini amesema watu wanaweza kaenda sasa kuomba mkopo huu kwa masharti makubwa labda matatu. Moja, miamala yako ipitie NMB. Kwa hiyo kama umeajiriwa, hakikisha kwamba mshahara wako unapitia pale, wanauona. Pili, riba ni 9% ambayo kwa hali yetu tunavyoiona kwa kweli ni riba nzuri sana.
Na tatu, hela hizo zitumike kweli kwenye elimu. Kwa maana hiyo, component ile inayoenda vyuoni itakwenda moja kwa moja kule vyuoni ili tuhakikishe kwamba matumizi yanatumika vizuri. Kwa kweli leo nimekuja kuishukuru sana benki yetu ya NMB. Nilikuwa namwambia Ruth, nilimwambia sijui ni benki ya ngapi, akanikumbusha hii ndio benki namba 1 Tanzania. Kwa hiyo asanteni sana kwa fursa hii kubwa, na asanteni sana kwa heshima hii kubwa ya kuja kuzindua fursa hii na kuitangaza rasmi. Pengine wengi hawajui kwamba NMB vile vile inatoa scholarship, na mwaka huu walitenga fursa za wanafunzi 100. Wanatoa kwa ajili ya kusomesha na wanafanya means testing wenyewe kwa kuangalia hali ya maisha ya yule anayehitaji scholarship. Wanakagua nyumbani kwake, wanaangalia kweli ni mtu ambaye anahitaji, lakini akishapata anasomeshwa na NMB, ananunuliwa mpaka na laptop, anasoma na kumaliza, is 100% scholarship. Na target ya mwaka huu ilikuwa ni wanafunzi 100. Once again NMB mnaonyesha njia, asanteni sana. Na nimehakikishiwa fursa hii nayo itaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruth Zaipuna, wewe sio mtendaji mkuu wa benki kubwa kuliko zote Tanzania, na sio tu CEO bora wa mabenki Afrika nzima, lakini kwa kweli umebeba mwenge wa kutangaza na kupanua fursa za elimu. Tunakushukuru sana wewe na watumishi wote wa NMB. Tulivyokutana mwaka jana na Ruth alikuja ofisini Zaipuna, tukawa na mazungumzo makubwa ikiwa ni pamoja na kufungua fursa hii. Nitasema yale aliyoniambia. Ambia benki inafanya vizuri, inatengeneza faida na inakwenda vizuri sana. Akasema tunataka tuunge mkono serikali. Na akasema wao wamechagua eneo ambalo amemuona Mheshimiwa Rais kwa kweli naye amewekeza nguvu zake kubwa. Na hizi bilioni 200 pamoja na scholarship hizi 100, aliniambia anafanya hivyo kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye na yeye ameweka kipaumbele kikubwa sana katika elimu. Na kama alivyosema hapa katibu mkuu na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, wakati rais wetu anaingia ofisini kama rais mkuu wetu wa nchi, alikuta mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464. Na aliingia nadhani tarehe 19 aliapa, sio? Mwezi wa tatu. Lakini katika muda mfupi akaagiza, kati ya mambo makubwa ya haraka haraka aliyofanya, alisema hizi fedha hazitoshi, kwa akaagiza mambo makuu matatu. Moja, alisema ziongezwe mara moja zifikie bilioni 570. Akaondoa ile retention fees na penalty fees, moja 6%, nyingine 10%, ili kushawishi wale ambao wameshachukua mkopo warudishe na warudishe bila kuwa ni mzigo mzito sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni hiyo, na ilikuwa ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo kufanyika tangu tuanze kutoa mikopo ya elimu ya juu. Na baadaye sasa mwaka huu ambao tunaendelea nao wa fedha, tumetenga jumla ya shilingi bilioni 654 kwa shughuli hiyo hiyo, na napenda kuhakikishia TAHLISO na wote kwamba kwenye bajeti inayokuja fedha za mkopo wa elimu ya juu zitaongezeka kuhakikisha kwamba walao first intake itabaki pale pale, pamoja na nyongeza ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kwa ajili ya fedha za kujikimu.